Makosani.
Cheo makosani ni nini?
Cheo makosani ni pale tumefika mbinguni na wewe kabisa ulikuwa muhuni na uko kwenye listi ya shetani.
Ndio. Ndio.
So ufalme wa mbinguni umeuacha kidogo pale kando.
Lakini unafikiria mambo gani wewe? Kristo shuka.
Yes. So wewe ndio sasa shetani amekuchagua hapa kando umsaidie. Umsaidie ku make sure kwamba mbogi yake imeingia vizuri.
Hizi ni story gani?
Okay, tushuke huku chini, tushuke huku chini.
Shuka tena na huko huko.
Ushawahi umefanya makosa pale shuleni, noisemakers ambao walikuwa wanapiga kelele kubwa kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
So umepigishwa magoti na kwa sababu mwalimu anahitaji msaidizi, wewe unachaguliwa ndani ya wale noisemakers.
Ndio. Ndio.
Na ni wewe ulikuwa unapiga kelele kabisa, lakini yeye mwalimu ndo anakupea hiyo list.
Yes.
Akwambia kuja hapa.
Yes.
Shika hii list.
Yes.
Make sure, hebu waite moja moja.
Ehe.
So wewe ndio ulikuwa kwa makosa, lakini umepewa cheo ndani makosani.
Ndio. Yes, makosani. Ah, ndo cheo makosani.
Cheo makosani.
Aha.
Uko ndani ya wahalifu, lakini umepewa cheo, so umeondokea ile adhabu.
Yes. Yes. Adhabu imepungua zaidi kwako.
Si ati imepungua, inaandika hakuna adhabu unapeangwa.
Yes.
Mwalimu ako hapa na kiboko.
Yes.
Anasoma jina, wewe unasoma jina sababu hana time ya kusoma jina.
Yes. Yes.
Ule mhalifu ana step forward, ananyoroshwa, unaita next, ananyoroshwa, unaita next, ananyoroshwa.
Yes. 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 Ehe.
Wewe uko tu hapa na kalist. Unajiuliza sasa mimi sasa of course jina lako ukifikia of course unavuka.
Zamu yangu ni saa ngapi?
Huwezi jiita. Wakipewa punishment ya kwenda kuslash, mwalimu kwamba enda lunch time ukuje unipe ripoti nani amemaliza kuslash nani hajamaliza kuslash.
Ndio. Wasimamie hao wote.
Yes, sasa wewe ndio bazuu ya wahalifu, wewe ukiwa mwalimu. Inaitwa cheo makosani.
Makosani. All right.